Naam, naitwa Paul Patience Yela. Karibu Koti Store, uendelee kusubscribe channel. Leo nitazungumzia vyama vya kijamii au kwa lugha ya kitaalamu tunaita societies chini ya sheria ya vyama vya kijamii. Vyama vya kijamii ni vile vyama ambavyo vinatokana na msingi wa ibara ya 20 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vyama hivi vinaundwa kwa malengo mbalimbali. Inaweza ikawa ni malengo ya kibiashara, malengo ya kitamaduni, malengo ya kijamii au malengo yoyote yale. Vyama hivi tunavitofautisha na vitu vingine ambavyo vinaweza vikawa vinaonekana kama navyo ni vyama vya kijamii, lakini sio. Vyama hivi sio vile vyama vya kisiasa ambavyo vimeundwa chini ya sheria ya vyama vya siasa, lakini pia vyama hivi sio makampuni ambayo yameundwa chini ya sheria ya makampuni, wala sio NGOs ambazo zimeundwa chini ya sheria ya NGOs, sio vyama vya kimpira ambavyo vimeundwa na sheria ya vyama vya kimpira, lakini pia sio SACCOS ambayo imeundwa chini ya Finance Act. Vyama hivi vinajitegemea kabisa na ni tofauti na mifumo ya vyama hivyo ambavyo nimekwisha vitaja hapo awali. Sasa kuna namna ya kusajili na vigezo na masharti ili usajili uweze kukamilika. Kwanza, ili vyama hivi vinavyoenda kusajiliwa, mtu ambaye anaenda kusajili anatakiwa kwanza ajaze fomu mbili ambazo za msingi. Fomu ya kwanza ni SA1. SA1. SA1 ni fomu ambayo ni ya kuomba usajili wa chama husika, lakini SA2 ni fomu ambayo inaelezea taarifa za chama husika ambayo inasapoti fomu SA1 ambayo ni maombi ya usajili wa chama hicho. Lakini ukiachana na hivyo, pia kuna vitu ambavyo vinatakiwa pia viwekwe ili usajili uweze kukamilika. Lazima kuwe kuna katiba ya chama husika ambayo ije isipungue kopi tatu hata mbili, lakini pia inaweza kukubalika. Lakini pia kuwe kuna taarifa za kikao ambazo zimepitisha katiba husika. Ukiachana hiyo, kuwe kuna listi ya waanzilishi wa mwanzo kabisa na taarifa zao. Pia kuwe kuna barua ya utambulisho kutoka mamlaka za kiserikali au za kidini ambazo zinaruhusu chama hicho kuanzilishwa. Na ukiachana na hayo masharti ambayo nimekwisha kuyataja, kuna ada ya kusajili chama ambayo ni shilingi 10,000, lakini pia kuna ada ya kufanya maombi. Kuna ada ya usajili ni 10,000 na ada ya maombi ni 10,000, lakini pia kuna ada ya mwaka ambayo unalipwa 20,000 unatakiwa ulipe. Na usajili wote wa hichi chama husika unafanyika chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, ambayo ipo unasajili kwa msajili wa vyama vya kijamii. Asanteni, tuendelee kusubscribe channel yetu ya Koti Store.